Gentlemen, hit them up with this one.
Kipindi ambacho Tekashi 69 ametoka jela, artists wengi ama familia ya muziki kwa nchini Marekani walimtenga na ni Nicki Minaj pekee ambaye alijitolea kufanya naye kazi. Kazi ya kwanza tangu atoke behind bars Tekashi 69 ilikuwa ni Trolls, na kazi hii ilikuwa na mapokezi makubwa sana, kufanya vizuri numbers upande wa YouTube, ikaweka rekodi ndani ya masaa 12 tu kuhit views milioni 46, na ikuishia hapo pia. Ndani ya wiki ya kwanza tu on Billboard Hot 100 ikameshika nafasi ya kwanza, na hii kuwa kazi yenye mafanikio makubwa sana kwenye career ya kimuziki ya Tekashi 69, na tuliona alifurahia pakubwa sana. Lakini kwenye interview ambayo alifanya on Billboard na kuulizwa, watu wamekuwa wakisema kuna baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakihakikisha kwamba wanashirikiana na Drake ili mradi tu kazi hizo kuwa hits, lakini kwa nini hajatoa credit kuhusiana na Nicki Minaj ambaye yeye ameweza kuichangia pakubwa single Trolls kuweza kuwa na mafanikio makubwa mpaka kuhead number 1 on Billboard Hot 100? Tekashi akajibu kistaarabu kwa kusema kwamba anampenda sana Nicki Minaj, ni dada yake, lakini anataka tu kupata takwimu ni lini Nicki Minaj alitoa kazi na kisha ikawa na mafanikio makubwa kama Trolls mpaka kushika nafasi ya kwanza on Billboard Hot 100. Na haikuishia hapo, alipokuwa Instagram live akijitapa kwamba, lakini watu wakawa wanamshambulia na kusema kwamba ni Nicki Minaj uwepo wake, yani kushirikishwa kwake kazi hiyo imeweza kwenda makilomita zaidi. Tekashi akamponda tena Nicki Minaj na kusema kwamba hajachangia chochote, sema wameshirikiana kuifanya kazi hiyo kuwa nzuri na sio uwepo wa Nicki Minaj ameweza kuchangia pakubwa kazi hiyo kwenda makilomita. Sasa baada ya hapo tukuona ukaribu wowote wa Nicki Minaj pamoja na Tekashi 69, na ukumbuke watu wengi sana walimlaumu Nicki Minaj kuweza kukubali kushirikiana na Tekashi kwenye single Trolls ambayo till date ina views zaidi ya milioni 300. Wengi wakisema kwamba umeona huyu jamaa ni snitch, wasanii walimtenga, lakini pia wao wakaamua kufanya naye kazi na haijaishia hapo. Sasa kwa sasa Nicki Minaj ana kazi mpya inaitwa We Go Up, na kazi hii amemshirikisha Fivio Foreign, rapper huyo kutokea New York. Na ukumbuke pia Tekashi 69 hivi karibuni ameonyesha wazi kabisa kwamba ana beef na Fivio, lakini sio hivyo tu, kuna muda alikuwa akimock baada ya kuachia album Fivio Foreign, lakini pia mauzo yake akawa anaponda licha kwamba alikuwa ameshirikiana na wasanii wakubwa kama kina Kanye West, lakini imeshika nafasi ya 9 on Billboard 200, tofauti na vile ambavyo watu walidhani kwamba huenda hit number 1 kwenye album bora 200 on Billboard, lakini haikuwa hivyo, na kumekuwepo na debate kumuhusu nani ni King wa New York, Tekashi akiwa anajaribu kuichukua hiyo, lakini pia Fivio Foreign akiwa hapo. So hivi ni vitu ambavyo tumekuwa tukiona wakirushiana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia baadhi ya interview. Sasa Nicki Minaj kipindi ambacho usiku wa kuamkia jana ameachia video ya hii kazi ya We Go Up ambayo kamshirikisha Fivio Foreign, aliwaambia mashabiki zake kupitia Twitter kwamba wanafahamu ni nini ambacho wanapaswa kukifanya kupitia video ya We Go Up, akimaanisha kwamba kwenda kuitazama kwa wingi zaidi, na wasipofanya hivyo basi ataikawiza albamu yake ambayo huenda angeiachia hivi karibuni. So hapa ni kama akawa na waforce hivi, yani mashabiki zake kwenda kuiangalia video hiyo, yani kifupi ni kama ku boost views za We Go Up single ambayo kwa sasa ndo mpya imetoka kwenye library ya kimuziki ya Nicki Minaj. Sasa kutokana na hiki ambacho alikisema Nicki Minaj, Tekashi kutokana tu na kwamba ana beef na Fivio Foreign, akaja kushusha comment kwa kusema nakupenda sana Nicki Minaj, lakini nashangazwa ni kwa nini unawatishia mashabiki zako, na hii ni kutokana tu na hicho ambacho alikisema kwamba atuachie album ama atakawia kuiachia album wasipoenda kuitazama video ya single yake mpya. Na kisha kwenye hii comment Tekashi akaendelea kwa kusema hawezi ukamfanya mtu kwa king kwa namna hiyo, umenielewa? Anyway, hiki ni kitu muhimu kama utakuwa umenielewa, lakini kusema kwamba unaotishia mashabiki zako ni kitu cha ajabu sana. Hii ni kauli ya Tekashi, lakini hapo akiwa kama amemcriticize Nicki Minaj kwa tania mashabiki zake kwamba ataikawiza albamu yake, lakini pia Nicki Minaj kumshirikisha Fivio kama party ya kumpa nafasi sana marriage kwenye muziki na kwa King ni kama pia ameweza kurusha jabs kwa Fivio Tekashi. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kinaendelea kati ya Tekashi pamoja na Fivio, lakini pia Tekashi pamoja na Nicki Minaj. Hii hapa ni S.